Salaam tutaelekea Unguja. Tutaondoka hapa na boti ya saa 6 mchana. Tukifika Unguja pale tutapumzika pale kwa masaa yasiyozidi 4, kwa maana tutakwenda kwenye hoteli ya Madina pale kupata lunch na kuzungumza na wanayanga wa pale Unguja ambao watakuja kutupokea. Baada ya pale majira ya saa 10:30 jioni timu itaondoka sasa Unguja kuelekea Pemba kwa njia ya ndege, na tutaondoka makundi mawili. Kuna kundi la kwanza litatangulia na kundi la pili litafuatia. Tutaondoka wote kwa njia ya ndege. Tunaondoka hapa na msafara wa watu 50 kutoka Dar es Salaam kuelekea Pemba. Na msafara huu sawa, kwa sababu nimekuwa nikipokea message, nimeona mijadala mbalimbali kwenye magrupu ya Yanga, lakini pia tumepata simu nyingi kutoka visiwani Unguja na Pemba. Bwana, sasa ametuletea kikosi cha watoto na sisi tunataka tupate burudani ile ya Yanga yenyewe. Niwahakikishie mashabiki, wanachama na wapenzi wa Yanga, kikosi kinachosafiri kesho kuelekea Pemba kwa ajili ya michuano ya Muungano ni kikosi kamili cha Yanga, kuonyesha kwamba tumedhamiria kupeleka kikosi kamili. Mchezaji wetu Pacome Zouzoua ambaye alikuwa na majeraha ambayo alimweka nje kwa siku 10, kesho na yeye yupo kwenye safari. Maana yake kama siku hazijatimia ataponea huko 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 Pemba. Wako wachezaji ambao kwa sababu mbalimbali ikiwemo majeraha, na nyinyi mnafahamu kama kina Aucho, hao hatutakuwa nao. Lakini wale wote ambao mnawajua kwenye kikosi cha Yanga Afrika kesho wataondoka hapa pamoja na msafara huo kuelekea Pemba. Kwa hiyo niwaambie wanayanga wa Unguja, wanayanga wa Pemba, inakuja Yanga kamili. Booster yote ya Yanga Afrika itakuwa hapo kwa ajili ya kombe la Muungano.
Ambayo kwa michango yao tumeweza kukamilisha fedha hii ya kumchangia Bwana Ali shilingi milioni 5. Niwapongeze sana wote ambao wameguswa na michango hii na tukio hili la Ally Kamwe, na ni moyo wa dhati ambao umeonyeshwa na wanayanga. Maafisa wetu kupitia magrupu yao ama viongozi wao wameweza kukusanya shilingi milioni 4,024,451. Hii ni michango ambayo imekusanywa na hawa mabwana, lakini michango ambayo imechangwa na wanayanga, wapenzi, mashabiki na wanachama wa Yanga kupitia namba yao ya akaunti ambayo waliitoa. Kwa mimi kama mratibu wa mkoa niseme nimefurahi kwa kitendo hiki, na tukuombe Bwana Ali, tumeamua tulibebe hili kama wanayanga kwa sababu tunaamini ulichokiongea wewe ndio ulikuwa msimamo wa wanayanga wote. Japo wenye mamlaka wameona kwamba umekosea, na hata pale walipokupa adhabu sisi tukaona kwamba hii adhabu tuibebe sisi, iwe ni ya kwetu. Hatukutaka utoe hata sentano yako mfukoni, kwa sababu tunaamini ulichokifanya ni kwa niaba ya Yanga.